Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwa Allah. Tukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutkina amalahu, au kama qala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya kazi, akitenda, atende kwa itikani, atende kwa ustadi mkubwa, afanye kadri ya uwezo wake unavyomruhusu kufanya ambavyo ni vizuri, lakini afanye akiwa anamtakasia Mwenyezi Mungu, anafanya ili amridhishe Mwenyezi Mungu, afanye kama ambavyo yeye angependa afanyiwe. Ukifanya ukitaka, ukifanya ukiwa unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, huwa unafanya kwa unyenyekevu, unafanya kwa uadilifu, unafanya ili ile kazi iwe nzuri, hata kama haina manufaa na wewe, ina manufaa na watu wengine. Tatoa mifano ili maneno haya yaeleweke vizuri. Kulikuwa na mfalme, siku moja akawaita mawaziri wake watatu, akawaambia, nataka niwatume kazi. Kila mmoja ataenda kwenye bustani ajitahidi kuchuma yale matunda mazuri ajaze kwenye mfuko. Akamuita askari wake, mlinzi wake, akasema, nataka uniletee mifuko miwili mikubwa. Yule askari akaleta ile mifuko miwili, akawaambia wale mawaziri, nataka hii mifuko hii ijae matunda, lakini yale ambayo mmeona ndiyo matunda bora. Akawaambia sasa kila mmoja achukue mfuko wake, mtoke nje. Walivyotoka akawaita askari wake, akasema, nataka wale mawaziri mwende nao gerezani, kila mmoja mfungie kwenye chumba maalumu, halafu muache hapo mwezi mzima. Sasa akanambia, Akamwambia, niitie wale mawaziri, wala siwaambie hizi taarifa. Wale mawaziri walivyoitwa, akawaambia, sasa hii mifuko mlionayo hii, nataka muende mkaijaze matunda mazuri, kila mmoja achume bila kushauriana na mwenzake, bila kushirikiana na mwenzake, kila mmoja ajaze mfuko wake. Waziri mmoja alikuwa mtiifu na mwadilifu, akajitahidi kuchuma matunda mazuri tu mpaka mfuko, lakini alichukua muda mrefu mpaka kujaza. Waziri mwingine akaona, huu mfuko mpaka ujae nikiwa nachagua mazuri peke yake nitachukua muda mrefu kujaza. Kwa hiyo akawa anachuma mabovu na mazuri, sema mfalme hana muda wa kuchunguza, na kweli akaujaza mfuko wake. Mwingine akasema, mfalme huyu nikimpelekea wala hata angalia kuna nini, lakini ataelekeza maaskari wafanye wanachotaka. Kwa hiyo yeye badala ya kuchuma matunda akawa anaona mimi nikikata matawi ya miti nitajaza haraka. Akawa anakata matawi ya miti, majani, anajaza mfuko wake ukajaa haraka. Alikuwa mtu wa kwanza kujaza. Sasa waliporudi akawaambia kila mmoja amejaza mfuko wake, wakasema naam, tumejaza. Wala mfalme hakwenda kuangalia. Akasema sasa mtoke nje pale, kuna askari nimewaelekeza, ili mchukue haya mpeleke panapohusika. Wale askari watawasaidia kubeba. Basi wale askari waliopewa kazi ya kwenda kuwaweka gerezani wakawasaidia kubeba. Walipofika gerezani wakaambia sasa tuingie. Wakawa wanaingia, kuna kitu tunataka kuwaonyesha. Mmoja mmoja, yule wa kwanza akafungiwa kwenye chumba chake, akaambia haya ndio maelekezo sisi tumepewa, tunawafungia, baada ya mwezi mmoja mtaitwa ili aone mmejirekebisha kiasi gani. Wa pili akafungiwa kwenye chumba chake, watatu akafungiwa kwenye chumba chake. Sasa yule aliyechagua matunda mazuri yale yaliyoiva zaidi alianza kula akiwa chumbani kwake, akakaa mwezi mzima hakupata shida yoyote. Yule aliyekuwa anachuma mabovu na mazuri alipofungiwa akawa anachagua sasa haya matunda yakikaa hivi mabovu na mazuri yanaweza kuharibika yote. Akawa na kazi nyingine ya kuchambua aweke yale mazuri peke yake. Lakini alivyoyachagua yale mazuri yalikuwa hayatoshi mpaka mwisho wa mwezi. Akaona sasa hapa cha kufanya, angalau kuna siku nisikose, asubuhi ni kila nile kwa idadi ndogo, mchana pengine njaa, lakini akayapanga. Kwa hiyo akawa anajidhiki kula kidogo bila kushiba ili afike tu mwisho wa mwezi. Yule mwingine aliyeweka majani sasa hawezi kula majani, ikawa imekula kwake. Akakaa katikati, amekufa kwa njaa. Mwezi ulipoisha, wakaambiwa waende wakawafungulie na wawalete. Walipofungua, wa kwanza wakamkuta ana afya nzuri, mwingine wakamkuta amekonda, sio ile afya aliyoingia nayo, kwa sababu alikuwa anajilazimisha kula machache. Mwingine amekufa. Wakaenda kutoa taarifa.
Kaambia, wewe mbona umekuja umenenepa? Asema mimi nilitekeleza amri ulionipa, nilichagua mazuri, kwa hiyo niliponiweka pale sikuwa na wasiwasi wowote, nimekula kwa raha zangu mpaka mwezi umekwisha na yako machache yamebaki. Yule mwingine, wewe mbona umekonda? Akasema kuna matunda mengine yalikuwa yameharibika na wadudu, kwa hiyo nilichagua yale mazima nikayaweka. Anasema kwani wakati unachuma ulikuwa huoni? Akasema ndio hivyo, nimejifunza, wakati mwingine siwezi kurudia. Anasema mimi nawapa kazi za watu kwenda kuwasimamia watu. Unapowasimamia watu ufanye kama ile kazi ni yako. Sasa maneno machache ya Mtume yanatufundisha kitu kikubwa. Mtu anapofanya kazi afanye kwa ustadi mkubwa, afanye kwa uaminifu. Hata katika ibada tunazofanya, tufanye ibada kwa kuzingatia. Ukiwa unaswali ujue nguzo ni zipi, ujue suna ni zipi, ujue mapambo ya swala ni yapi, ujue. Ndio maana tumeamrishwa sisi kusoma. Siku moja imamu anaswalisha, maamuma amesimama nyuma yake, akaswalisha swala ya rakaa nne. Baada ya rakaa mbili akakaa tahiyatu, kavurugwa na mambo yalikuwa yanamzonga. Aliponyanyuka rakaa ya tatu akaona kama ni rakaa ya nne, akakaa tahiyatu. Kakaa tahiyatu, amemaliza, akatoa salamu. Alivyotoa salamu, mmoja wa maamuma wake akamwambia imamu, leo swala yetu mimi na wasiwasi haikukamilika. Akaambia he, kilichopungua kipi? Asema mimi sijui kilichopungua. Sasa unajuaje kama haijakamilika? Akasema siku zote mimi nikiingia kwenye swala huwa yanakuja mawazo, mimi mfanyabiashara wa genge, sasa huwa natoka nyumbani kwangu na mfuko na kwenda mpaka sokoni, ninanunua mahitaji ya genge langu, nikimaliza napanda gari narudi mpaka nyumbani kwangu pale, ninaanza kupanga vile nilivyonunua sokoni kwa ajili ya kuuza kwenye genge. Sasa mpaka nikimaliza kupanga, mtu wa kwanza anapokuja kununua ndio swala inaisha. Sasa leo mbona imeisha, hata kupanga sijapanga. Akamwambia sasa wewe mimi unanisaidiaje? Akasema jamani, huyu anachosema ni kweli. Mwingine akasema yeye, hata mimi nimebaini kwamba swala haikutimia. Haikutimia vipi? Anasema sisi tumekaa atahiyatu ya kwanza baada ya rakaa mbili, sawa, lakini rakaa ya uliponyanyuka rakaa ya tatu, uliporudi ukakaa tahiyatu, hatukusali rakaa ya nne. Anasema sasa wewe ni mfuasi mzuri, umenisaidia. Wakanyanyua, wakanyanyuka, wakamalizia ile rakaa moja, wakaleta sijida sahau, akatoa salamu. Sasa ikiwa wako watu wanakuja kuswali, yeye swala yake kutimia anaihesabu kwa kazi anazozifanya nyumbani, huyo anafanya mchezo, haswali. Unajua, ukiswali peke yako, ukiswali na imamu, swala inachukuliwa kwa imamu. Ukisali peke yako ukawa hujui kitendo gani ni nguzo, kitendo gani ni suna, swala yako haiwezi kuswihi, kwa sababu ukipunguza nguzo ni lazima uilete, alafu baadaye sijda sahau. Ukisahau suna iliyokokotezwa ndiyo unaleta sijda sahau peke yake na tahiyatu na ndio maana yule alipoambiwa alinyanyuka akatimiza nguzo zote, halafu ndo wakatoa salamu.
Sasa ni vizuri sana tunapotenda, ukiwa unafanya kazi zako, kazi unazofanya wewe ni ibada, ukizifanya ukamtakasia Mwenyezi Mungu, ile kazi ya genge unayouza Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu, kwa sababu umemtakasia kwamba mimi nafanya, natafuta riziki halali ili niwalishe familia yangu. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumi din. Amma ba'd. Faya ayuha almuslimun usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu Islam, baada ya shukurani na kariri tena, na wahusia ninyi na naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda vizuri kazi zetu tunazozifanya, amali tunazozifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tuzifanye kwa ustadi unaofaa. Mbele yetu inakuja Dhulhijja, watu wenye uwezo wa kuchinja wanatakiwa waweke nia ya kuchinja, na hata itakapofika wakati wa kuchinja, mtu anapokwenda kumtafuta mnyama ambaye anataka kuchinja kama sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu, atafute mnyama mzuri. Mtume amefundisha kwamba asiwe mkubwa sana, asiwe mdogo sana, au amepita mwaka, amekamilisha mwaka, ameanza mwaka mwingine, kama ni mbuzi. Na mbuzi ndio kichinjwa cha mtu mmoja anachinja, lakini yule mbuzi anatakiwa awe na sifa. Mbuzi yule asiwe mgonjwa, awe mzima. Yule mbuzi asiwe na ulemavu wa aina yoyote. Mbuzi yule asiwe amepungua katika viungo vyake, na wala usiseme huyu amezaliwa akiwa mlemavu, kwa hiyo hakuna kilichopungua, ndivyo alivyozaliwa. Mwenye ulemavu kiguru hatakiwi. Hata mwenye macho jingine lina awar, mwenye macho ambaye akitazama huku ndo anatazama kule, pia hafai. Uchague yule aliyekidhi vigezo. Na sisi tunafundishwa ustadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno machache, lakini tukiyazingatia yatatuvusha.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amir al-mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Amir al-mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amir al-mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amir al-mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a dini ya rabbil alamin. Allahumma inna na'udhu bika min uyuni al-hasidin. Allahumma inna na'udhu bika min shururi al-mufsidin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri kulli hasidin idha hasad wa min sharri kulli sahirin idha sahara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Nufawwidh umurana ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Inna massana dhurru wa anta arhamur rahimin. Ya mughith aghithna wasrif anna su. Allahumma hdi wulata umurana ya rabbil alamin. Allahumma hdi wulata umurana ya rabbil alamin. Allahumma kun aunan lahum ya rabbil alamin. Allahumma a'idhum min sharri kulli dhi sharri ya rabbil alamin. Allahumma a'idhum min sharri kulli man yukhalifuhum fi amrin mubah ya rabbil alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al huzn sahla idha shi'ta sahla ya Allah ya rabbil alamin. Allahumma barik lana fi baladina ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi baladina ya rabbal alamin. Allahumma adim al-amn fi baladina ya rabbal alamin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamkumullah.